Shirika la kimataifa la wafanyikazi linaamini kwamba kuna takriban waathiriwa milioni 21 wa biashara haramu ya kuuza watu duniani. Ripoti ya Umoja wa Mataifa hivi karibuni imebaini kwamba karibia nusu ya waathiriwa walilazimishwa kufanya kazi katika viwanda, mikahawa na mijengo. Wengi wao ambao ni asilimia 53 walitumiwa katika ukahaba. Mataifa 12 yaliripoti biashara haramu ya kuuza viungo vya mwili wa binadamu. Waathiriwa waliosalia walilazimishwa kuingia katika uhalifu, kuomba, huku watoto wakipelekwa katika vita. Waathiriwa huuzwa ndani ya mataifa yao, lakini wengi huchukuliwa kutoka kwa mataifa masikini hadi mataifa tajiri kaskazini mwa Amerika, Ulaya na Mashariki ya Kati. Bado kuna watu wachache waliokiri kufanya biashara hiyo. Karibia nusu ya mataifa hayo yaliyoripoti visa hivyo yalifanikiwa kuwashtaki wafanyabiashara hao wasioongezeka 10.